Majina naitwa Caroline Kwamboka. Yesterday nilipatikana na wezi na wakanivamia na wakaniumiza. Ilikuwa mwendo wa saa 7:30. Kuna watu walikuja ni kama ni customers. Kufika wakataka kununua credit kwa jirani yangu. Jirani yangu hakuwa na credit, so akarefer them kwangu. Nikachukua ile pesa, nikaenda nikawachukulia credit. Wakatoka wakaenda. Fika mwendo wa saa 10, the same same people wakapita na pikipiki, but nilikuwa nimewa identify juu nilikuwa nimewaona mara ya kwanza. Kufika saa 10 wakapita tena. Ikafika jioni kimwendo wa saa 12. Kuna rafiki yangu huwaga anakuja hapo kwa duka, tunakaa tunaongea ongea ile kupass time. Akakuja tukakaa, tukaongea ongea, tukajuliana hali. So ile harakati ya tukiendelea kuongea, bado mimi nilikuwa naendelea nikiuza. Ikafika saa 2:30. Ule rafiki yangu akaniambia masaa imeisha, akatoka akaenda. Kumbe wale watu walikuwa wanatu monitor. Ile harakati ya monitoring, wakaona ule mzee ametoka. Vile alitoka, kuna client alinipigia alikuwa anataka gas. So mimi ile harakati ya kumshughulikia vile gas itamfikia, nikakosa means of transport. Kupigia client wa pili akaniambia anakuja. Ile harakati ya kungoja, nikataka nioshe ile gas ndio ni akifika apate gas yenyewe ni safi ampelekee. So ile harakati ya nikitoka nikirudi, vile nilirudi ya mwisho tukaingia na hao wezi. Wakaniingiza kwa duka ndani. Kuniingiza kwa duka ndani wakaniambia wanataka pesa. Nikawaambia sina pesa. Nikalala chini. Ile juu nilikuwa na uoga. Kulala chini wakaniamsha. Wakaniambia madam tunataka pesa. Nikawarefer side ya nyuma ya duka. Nikawaambia pesa ziko huko nyuma. Kufika wakasonga steps kama 2. Kufika nyuma wakarudi wakaniambia madam hatutaki mchezo, utupatie pesa. Nikawaambia sina pesa. Sasa nikataka nitoke kwa entrance ya kutoka kwa duka ndani ndio nitoke kwa mlango ya nje. Kutoka kwa hiyo entrance nikamanage nikatoka mpaka nje ya duka. Wale wezi wakanifuata. Nikakaa karibu na hoteli fulani kwa hapo hivyo inaitwa 159. Kukaa chini wakaniambia madam, usipotupatia pesa tutakuua. Nikamwambia sina pesa. Mmoja akachukua panga akanikata hapa. Ingine wakaniekea hapa, wakapitisha hivi. Na ingine wakachukua hapa kwa mguu wakanikata hivi. Ai, nikaona hapana. Sitabishana na wao. Nikaingia nikawaambia mwende hapo kwa kaunta mchukue pesa. Wakaniambia madam, utaamka utupatie pesa. Wakanishika wakanivuruta, wakanishika mpaka kichwa. Wakanivuruta wakanirudisha ndani. Nikaona sitabishana na wao zaidi, nikaenda nikachukua pesa, ilikuwa almost 40,000, nikawapatia. Wakachukua na credit, wakaenda. Vile wametoka nje ya gate, wakacock bunduki na wakaniambia funga mlango. Nikaogopa nikafunga, mimi nikakaa ndani. Vile nilikaa ndani, nikachukua simu. Ndo nikapigia our nearby police station Baraka. Kidogo at least maaskari walirespond. Kuna askari anaitwa Kombo. Immediately akafika. Kumbe kwa bahati mbaya ile wakicock ile bunduki waliua kijana mwenye mahali tunakaa kwa hiyo boma, kijana mwenye anachungia mwenye boma ng'ombe. Kumbe hiyo vile walicock hiyo bunduki Ilimanage ikaua huyo kijana. Walikuwa watatu.
Ni watu walikuwa wamejifunika sura,
3 men. Wako wamejifunika. Walikuwa hivyo tu.
rika yao ukiangalia?
Ni middle. Si old na si young, wako katikati.
Bunduki uliweza kujua ni aina gani?
AK-47.
Umefanya na hiyo biashara miaka ngapi na have you ever seen such an incident?
Kwa biashara nimekaa kutoka 2019, but I've never experienced such a, hakuna wezi wamewahi kuja in that manner.
Kwa majina ni Euphemia Achieng. Jana saa 2 ikielekea saa 3 nilistukia rafiki yangu Carol Nyatei akitoka kwa kibanda yangu, juu mimi nauza samaki. Akitoka kwa kibanda yangu akiingia kwa kazi yake. Na mimi nilikuwa nimebeba karai, nikastukia tu akipiga nduru mara moja. Akipiga nduru ameanguka chini. Sasa kulikuwa na wajamaa watatu, wawili wanamchapa na mmoja ni askari alikuwa amevalia uniform na akona bunduki. Kuweka nduru, hata mimi penye nimesimama nikaekelea nduru. Huyu mwenye alikuwa na bunduki alikuwa anajaribu venye anakonki hiyo bunduki anichape naye risasi, lakini haiwezi, ikakataa. Nikaingia ndani ya ploti tena nikatoka. Nikitoka tena ananiona najaribu venye anaweza nigonga na hiyo bunduki inakataa. Nikamwambia askari, usinigonge, wacha nione watoto wangu wako kwa kibanda. Kulikuwa na watoto wawili. Nikifika hapa kwa kibanda hakuna watoto. But hakunichapia sasa hapo hivyo. Sasa nikatoka napiga nduru, huyu mama anachapwa hivi, anagongwa, anagongwa, kugongwa mpaka kisu. Kwa hawa wawili walikuwa na kisu mmoja. Akamwekelea kwa shingo, anataka kumkata. Ndio nikaona ni kama ni askari na askari tena wanataka ni kama waizi, nikashindwa ni nini inatendeka. Sasa mimi sijaiona kitu kama hii. Nikapiga nduru nikiteremka chini nikiangalia watoto, nikawapata huko chini. Nikiwa huko chini ndio nikasikia tena risasi inagongwa. Kumbe ndio alikuwa ameua kijana mwingine na hapo hivyo nyuma. Kakaa kidogo nikapigia pigia watu simu, nikapigia Maroro, nikarudi nikaambia watu kuna kijana wa Dakota mwenye niliambia alikuwa na gari. Ndiye akakuja akasema waweke full light, alafu waangalie hawa watu waone ni nani. Driver mwenye alikuwa naye alikuwa ameogopa. Sasa huyo kijana hangeweza kuja na gari. Wakakuja kwa wamebeba mawe. Kufika huku hivi kwa hii duka wakapata kama watu wameshaenda. Mmoja tu ndio mwenye niliona alikuwa na bunduki, na hawa wengine sikumbuki.
Huyo alikuwa na bunduki, alikuwa amevalia nini?
Jagi alikuwa amevalia longi kama brown hivi, na huku juu ni kama alikuwa amevalia hiyo inakaa ya madot dot, hiyo jacket ya askari.
Kwa majina naitwa Wycliffe Maroro. Mimi ni mkaaji wa hapa Arap Chumo hapa. By 8:30 jana, 8:10 nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba Karo anavamiwa. Na niliposikia kwamba Karo anavamiwa nikasema nani anawavamia? Mwenye alinipigia simu ni anaitwa Euphemia Mama Samaki. Atu wanampiga kwa na panga na kuna mtu ako na bunduki hapa. Nikamwambia usipige nduru basi, kwa sababu mimi nilikuwa mbali kidogo, nikamwambia piga nduru watu wafanye nini? Wakuje. So baada ya hiyo nikaona amezimisha simu na kupiga simu haingii. So baadaye ndio nilikuja kufika hapa wakati nilitoka safari yangu nimefika, ndio nikakuja nikafika hapa nikapata yenyewe ni ukweli Karo amevamiwa, na pia huyo kijana ambaye namjua, kijana namjua alikuwa amepigwa risasi ameanguka pale chini. But kuna kitu ambacho nilishukuru sana, kuna askari mmoja ambaye tulipigia simu nikiwa huko Ravini nikimwambia kwamba tafadhali kimbia kwa scene, there's somebody anafanya nini, anavamiwa. Alijaribu kukimbia, ambaye anaitwa Kombo. Alikimbia vizuri sana lakini akafika akapata ndio amefanya nini, ndio ametoka. So in short what I want to say ni ya kwamba hii Arap Chumo yetu security is very poor. Na hapa kuibiwa tunaibiwa kila siku, it's rampant. Ni kila siku tunaibiwa. Tunaibiwa leo, kesho, kesho kutwa, na hakuna kitu kinafanya nini ina take place. So we just wanted to kusema kwamba hapa kwetu tunahitaji at least tukuwe na security ya kutosha. Maskari wakuwe deployed wa kutosha hapa ndani, kwa sababu mambo imekuwa hapa si mzuri hapa kila wakati. Wamama wanaibiwa vibeti venye mzee amesema hapa hivi. Watu wanakuja hapa na mabunduki, watu wanaibiwa usiku, wanaiba kwa sasa wanapenda kuiba gas, mota nini pambu ya maji na kuiba ma TV kwa manyumba. Na wengine wanakuja wanakuspray, mnalala kabisa, unapata umeibiwa vitu asubuhi. So I think so we are not happy with this hii area yetu ambayo tunakaa hapa ndani. We need to be assisted. At least kama ni maaskari wakati wetu wengi hapa ndani, ndio hata at least ndio tufanye tupate security ya kutosha. So ni hao, sina mengi, but nataka kusema yule ambaye familia ambao waliweza kupoteza mwenzao, nataka kusema pole sana kwa hiyo. It's a very painful thing. Na pia ambaye madam naye ambaye aliweza kuumizwa ambaye ni Karo, tumesikia kwamba anaendelea kupata nafuu and she's actually ako okay. Mungu awabariki, asante sana. Thank you very much.
Huyu kijana umesema unamfahamu?
Namfahamu.
Unaweza kutuambia majina yake?
No, si ati namfahamu kwa majina, lakini namfahamu ni tu tunaongea na yeye. But si ati namfahamu kwa majina, but namfahamu. But mwenye wanakaa naye kwake ni Pastor Rotich, ni hapa nyuma. Hata hii building ni yake hii, hiyo pastor, huyo kijana ni huwa namfahamu kwa sisi kwa jina, lakini wanamjua tu, huwa tunaongea naye kusalimiana tu hapa na pale. Ni hayo.